Katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Dr. John Ndunguru amesema madawati yaliyozidi katika baadhi ya shule mkoani humo yatasambazwa katika shule nyingine zenye upungufu wa madawati ili kuwawezesha wanafunzi wote kusoma katika mazingira rafiki. Dr. Ndunguru ametoa kauli hiyo kufuatia taarifa ya uwepo wa upungufu wa madawati katika baadhi ya shule mkoani humo, wakati katika shule nyingine kumeripotiwa kuwa na madawati ya ziada. Praxeda Mtani anaripoti kutoka Morogoro.
Taarifa ya mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro Teresia Mahongo kwa katibu tawala mkoa wa Morogoro Dr. John Ndunguru imebainisha kuwepo kwa ziada ya madawati 886 katika shule 8 za sekondari, huku shule 14 zikikabiliwa na upungufu mkubwa, shule ya sekondari ya Morogoro ikiongoza kwa upungufu wa madawati yapatayo 630.
Sisi mahitaji yetu ni 15,591 na yaliyopo ni 14,586. Kwa hiyo tuna upungufu wa 2,031. Lakini hapo hapo kwenye jedwali letu unaweza ukaona kwamba tuna ziada ya 886. Ziada yake ni kwamba kuna shule zina madawati ya ziada, lakini bahati mbaya hatuwezi kuyahamisha. Tutakarabati madawati 800 na tumepeleka shuleni fedha pia za kutengeneza madawati kwenye shule nne, shule tatu zenye upungufu mkubwa.
Kutokana na taarifa hiyo, Dr. Ndunguru akaagiza madawati ya ziada yote yagawiwe katika shule zenye upungufu.
Kwamba alikuwa na ziada mkachukue. Hatutaki tuone sehemu watu wanakaa sababu hazina afya. Watu wengine wana madawati wanaweka store mengine, lakini mnaweza kufanya mpango mkawarudishia baadaye kama ulivyosema, mkachukua kwa mkataba. Huyo mkachukua leo leo au kesho, ili jambo hili la sekondari tujue tumemaliza kwenye utekelezaji wake. Naona dasi usimamie jambo hili. Si tarehe 20 hapa nataka biashara tumemaliza, tutoe taarifa TAMISEMI kwamba bwana shughuli tumekamilisha.
Dr. Ndunguru pia akatembelea vikundi vilivyopewa zabuni za kutengeneza madawati na kuhimiza ukamilishaji wa kazi hiyo.
Mnakuja wangapi?
Wapo kama 15 wa wood.
Hawatoshi kwa vitu
Kwa siku unatengeneza madawati mangapi?
Kwa siku tunatengeneza kama 30.
Kwa hiyo lini mtakuwa mko tayari?
Nafikiri hebu njoo tukague baada ya siku 5 hivi utaona hali imebadilika kabisa. Baada ya siku 5 tutazungumza maneno mengine kabisa.
Uongeze bwana 15 wachache kwa maana ya muda uliobaki.
Ni sawa, lakini ni kwa sababu hata kazi yenyewe wenyewe mmeichelewesha.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.